Na kuonea huruma sana wewe ndugu yangu ambaye unagoma kuokoka. Mali zako zimekupa kiburi, fedha zako zimekupa kiburi, watoto wako wamekupa kiburi, maisha mazuri yamekupa kiburi, fedha ambazo nazo zimekupa kiburi. Hautaki tena Yesu, haumtaki tena Mungu. Eti mali zako ni faraja yako, watoto wako ni faraja yako, ndugu zako ni faraja yako. Sikiliza, nyakati zinakuja za hatari. Utaona thamani ya pesa yako haipo. Utaona thamani ya watoto wako haipo. Thamani ya kitu chochote kilicho chini ya jua kitakuwa hakipo. Watu watatafuta neno hawataliona. Watahangaika huku na huku, wakikimbia huku na huko, wakitafuta neno la Mungu, lakini neno litakuwa ni adimu sana kupatikana. Leo unaambiwa njoo kuokoka, hautaki. Eti fedha yako inakupa kiburi, eti watoto mali zinakupa jeuri, zinakupa kiburi. Nataka nikwambie, uonapo sauti hizi zinapiga kelele kwa ajili yako, unatakiwa kutengeneza na Mungu. Kama una misukule, ni vizuri kuikabidhi, yani kukabidhi kwa wachungaji wakufungue misukule hiyo itolewe, yani wewe ufunguliwe. Madawa ya kienyeji, uganga na ushetani, unatakiwa uache mara moja na kutengeneza na Yesu, maana sauti ya Mungu inalia. Unaposikia hivi sauti ya Mungu inapiga kelele, inataka wewe utengeneze, lakini wewe umeshupaza shingo yako. Tena kuna wakati unadharau watumishi wa Mungu, tena unawaletea kejeli na kuwatema mate, eti tu tu, eti tu, unawatema watumishi mate. Na kuambia hii gharama utaigharimia, utaigharimia. Nyakati za mwisho watu watatafutana, watakimbia wakajiue, lakini mauti itakuwa imekamatwa mikononi mwa Mungu. Wengine watasema ni heri ningekufa, lakini isingekuwa. Lakini wengine wanaweza kakimbia wakasema lazima ninywe sumu nife, lakini mauti itakuwa imekamatwa. Unapo Ukraine na Urusi zinapigana vita, ongeza za kwako kichwani, ongeza sana za kwako kichwani. Urusi imetabiliwa kwenye Biblia kwamba ndio taifa litaloanza vita vya Armageddon war, vita vya mwisho wa dunia. Nipo Songea nikasema nikupe habari hizi za Yesu. Mwenye kichwa kigumu na uwe na kichwa kigumu, mwenye kukubali kufuatilia haya mafundisho na kukubadilisha, nitafute. Naitwa Pastor Nyundo, napatikana kwa namba 0756 56 8003, 0756 56 8003. Napatikana, naitwa Pastor Nyundo. Naweza nikakufanyia sala toba, nikakupatanisha na Mungu, Yesu akakupa uhuru, akakupa neema ya ajabu. Dhambi itakupeleka motoni, utajuta, utasema ningejua, lakini ninge haitakusaidia. Utakuwa umechelewa, utalia sana. Meno haya ya juu na ya chini yatasagika sagika kama unga, maana hicho ni kilio ambacho hakijawahi kupatikana duniani. Ushauri wangu, kimbilia kwa Yesu, mpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Injili leo ni neema. Utagharimia mwili wako mwenyewe kwa kutolewa viungo mpaka pale utapomkubali Yesu. Naitwa Pastor Nyundo. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment, na Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akukumbushe haya ninayahubiri. Amen.